Kuolewa na majini matatu na yote yanamuingilia kwa njia ya ndoto. Majini matatu yanakumiliki. Yanakumiliki. Majini ya kiume. Mtoe mtoto huyo. Huyo dada, mtoe mtoto. Nje ya kaburi mama, mtoe mtoto pesa. Jesus. Mtoe pesa. Umeona? Baada ya kusema mtoe mtoto ndo ameanza kuanguka. Maana Mungu alimhifadhi kwa sababu ya mtoto. Angemuumiza mtoto. Tambala. Tambala. Awe huru leo kwa jina la Yesu. Awe huru leo kwa jina la Yesu. Awe huru leo kwa jina la Yesu.
Haya, wanaume wanakuhusu. Hao wanaume wanakuhusu.
Eh? Eh?
Wewe unataka, unamtaka wewe? Unamtaka wewe, nauliza, unamtaka wewe sasa, unamtaka wewe?
Eh?
Unamtaka wewe?
Kwa wanaume mwape.
Kila mbinu tunafanya aondoke kule hata tuelewi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tunauliza?
Eh?
Kila kitu unataka utoe, kila kitu unataka utoe. Wewe kwa nani? Wewe kwa nani?
Wanaume wangapi mmempa wewe?
Wewe kwa nani? Wewe kwa nani?
Wanaume wangapi mmempa?
Wewe kwa nani? Wewe kwa nani?
Wanaume wangapi mmempa?
Kitu tunakufanya ili atoke hata kukubali kwa nini?
Mnataka mfanye nini? Mmemfanya nini huyu? Nimesema wanaume wote watatu mliomtupia huyu hapa
Ndio maana sasa hivi tunamkataza kuja hata huku.
ndio amekuja sasa.
Mimi kuja tu tayari wanaume wanaume unataka unamtaka wewe. Sasa tunakutaka kula toka hata wapi haiwezekani kwa nini?
Anafunguliwa leo.
Hapana.
Maana Yesu amemtaka. Yesu anamtaka.
Kila tunapofanya mara tumpe mimaji aonekane ana fangasi, mara sijui nini, ni vitu kibao hapa alipo kaambiwa ana kansa uzazi, lakini bado tu bado tu bado tu bado namfuatilia, unamtaka wewe.
Ameambiwa, kaambiwa na kansa uzazi.
Hapana kwa kweli.
Kaambiwa na kansa uzazi.
Ndio.
Nani ameweka hiyo kansa? Machia mkono.
Tumeweka sisi ili pale atoke aondoke.
Machia mkono mmoja. Machia, machia.
Umeona? Sisi tunataka pale atoke aondoke.
Amfanyeje? Kwa nani?
Kwa yule. Ili asimpende atoke na yeye.
Yule nani? Yule mwanaume aondoke.
Ndio aondoke pale.
Ndio maana amempa kansa ya kizazi. Ni nani umempa kansa ya kizazi?
Sisi hapa.
Na wanaume wengine mmempa nani?
Wewe nini?
Na wewe mwanaume mwingine, wengine hao. Nani amempa huyu? Tofauti na yeye naye huyu.
Kumbe wewe unataka utujue. Sisi huyu huyu hapa, huyu hapa, huyu jina yake aishi na hayaishi.
Nataka niwajue sana tena. Ehe. Tamka vizuri. Ndio.
Miaka baba nyanya hayaishi.
Mmempa jina ya Aishi.
Yanaandikwa hili, tunatoka hili ukombozi, ukombozi wa nini? Huu mguu hatumponyeshi, na hiyo fangasi hatuitoi, na hiyo kansa hatuitoi, na pale ataondoka. Tutamiliki kwako, tutamiliki huyu.
Mko wangapi?
Tuko wengi, wengi sana.
Mko wengi. Mpo wengi sana.
Sababu huyu tulimilikishwa wenyewe na bado tunajimiliki.
Nani aliwamilikisha? Nani alimilikisha? Wanacheza naye kusoma.
Huyu tunajimiliki. Ah, leo mimi nimefurahi kukutana na wewe. Yaani sijaongea vizuri kama leo.
Leo naongea vizuri.
Leo naongea sana.
Ongea tena mengine yote.
Leo naongea.
Ongea.
Niache niongee.
Aya, ongea. Nani amemilikisha kwenu huyu?
Hapa saa hizi kwanza.
Ehe.
Mamake ampendi, anamchukia.
Umesababisha wewe.
Ili mamake analalamika kila upande. Ili naye yule mwanaume yule aone haya magumu sasa mpaka mamake wote ampende na mimi nisimpende. Ushaona? Na bado.
Na mmepanga nyinyi ya yote.
Na bado nimesema nafanya.
Yote mnafanya nini? Niangalie mimi huko. Niangalie mimi. Usinipe kisogo, niangalie mimi. Nisikilize.
Mimi naona pande zote.
Amemtaka Yesu. Mimi nataka macho yako ndio ageukie huko. Kwa nini unataka kuniangalia usoni?
Sura yako iko tofauti na sisi. Kwa hiyo wewe binadamu huwezi kutuangalia sisi.
Ikoje sura yangu? Nyinyi wakina nani? Na mimi ni nani? Sasa amekombolewa kwa damu ya Yesu. Mliingiaje kwa huyu? Aliwamilikishaje? Mlifanyeje mpaka mkamiliki huyu?
Huyu.
Mlifanya nini mpaka mkamiliki?
Huyu.
Ndio.
Huyu alimtukabidhi kwetu sisi.
Aliwakabidhi kivipi?
Yaani huyu tulikabidhiwa, huyu wako wa kwenu, mleeni. Eti saizi kakua sasa, tunamtaka wenyewe tumiliki huyu wa Yesu. Yesu alikuja tangu enzi, anamjulia wapi huyu?
Amemjulia nuru ya Yesu. Kamjulia nuru ya Yesu. Geuka huku. Sio na furaha kukutana na mimi. Nigeukie basi usoni. Mwachie. Umefurahi kuona na mimi? Umefurahi kuona na mimi? Eh? Umeona sura yako inavyowaka moto? Umeona mwili wako unavyowaka moto? Mwachie. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo niti. Tangu sasa naondoa kansa kwa jina la Yesu. Naiondoa kansa kwa jina la Yesu. Naondoa sasa kwa jina la Yesu. Chochote chomfisha na kifua sasa kwa jina la Yesu. Nakata haki ya umiliki, hata miliki tena, agano kumiliki, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu, navunja kwa damu ya Yesu. Wanaitaje? Maneno yenyewe PID. PID. Ndio yenyewe hiyo. Si ndio ugonjwa huu? Yesu anakuponya kizazi chako. Unasikia? Yesu anakuponya kama upo. Sio hiyo.
Huyu dada alikuwa anatoka na maji machafu sehemu za siri.
Ndio.
Lakini Jumapili ile uliyomwombea,
Ndio.
ulipomwombea alivyoenda kupima, anasema hajaona tena maji machafu yakitoka sehemu za siri.
Maji Hayajatoka tena. Ndiyo Bwana Yesu. Nisikilize vizuri. Ilikusumbua kwa muda gani?
Kama miezi 3.
Miezi 3 kwa unatoka na maji kama maziwa.
Waliniambia na PID mara ya kwanza. Nikatumia dawa nikaenda tena. Hali ikawa bado, akaniambia nina fangasi 100 kwa 150.
100 kwa 150 fungus.
Ikawa bado. Dozi walizonipa ikawa zimeisha.
Ndio.
Kwenda tena wameniambia fangasi imepita, ipo una saratani ya uzazi, na maana hapo hautaweza tena kupata mtoto mwingine, na kama ukitaka kubeba mimba inabidi uje. Kwa hiyo alinipa dozi nyingi kweli, hata mfuko ule wa 300 unajaa.
Dozi hizo.
Lakini tangu ile Jumapili sijatumia dawa baba mpaka leo.
Ndio. Mpaka hujatumia dawa. Na maji hayajatoka tena.
Yaani hapa niko mzima.
Pigie Bwana Yesu makofi.